Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika uchambuzi wa vichwa vya magazeti ambavyo vimeapia kwa siku ya leo ya tarehe 18 Novemba mwaka 2021. Na kikubwa tu usiache kusubscribe channel yetu ili tuweze kwenda sawa kwa ajili ya kujipatia update zetu zote ambazo zinaendelea kuhappen huko mjini kila siku. Na leo nimekuletea vichwa vya habari vya magazeti, nikiwa naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni kizaazaa kortini, kesi ya Mbowe ni mwendo wa mapingamizi, mawakili wadai kukuta jambo kwenye diary pamoja na diary ya shahidi. Lakini pia habari nyingine ni mahakama yatupilia mbali hoja mbili za Sabaya. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili hapa la Mwananchi, wakati habari nyingine ikiwa ni mabehewa vichwa vya treni sasa kuundwa nchini. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni Askofu Shoo akata mzizi atoa maelekezo. Habari hiyo pia iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hizo basi, ili kuzipata na kuzisoma kwa urefu zaidi, pata nakala ya gazeti la Mwananchi siku ya leo ya tarehe 18 Novemba mwaka 2021. Gazeti la Uhuru, habari kubwa ni moshi mweupe ujenzi bandari ya Bagamoyo, serikali yaanika matuta 6 muhimu. Moshi mweupe ujenzi wa bandari Bagamoyo. Lakini habari nyingine ni Dkt. Mwinyi atangaza fursa safari Zanzibar Ufaransa. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine ni Waislamu waombwa kufunga siku 3 kuliombea taifa kupata mvua. Waislamu waombwa kufunga siku 3 kuliombea taifa kupata mvua. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Uhuru, ukweli daima. Lakini habari nyingine ni miaka 60 ya uhuru, Tanzania yajivunia uchumi wa viwanda. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine ni Rais Samia kutikisa Mwanza. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, habari kubwa ni nafuu mgao wa maji ya nukia. Nafuu mgao wa maji ya nukia. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe, wakati habari nyingine ikiwa ni korti ya ruhusu ukaguzi dairi kesi ya Mbowe. Korti ya ruhusu ukaguzi dairi kesi ya Mbowe. Habari hiyo iko katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti hili la Nipashe, na habari nyingine ikiwa ni vichwa mabehewa ya treni sasa kutengenezwa nchini. Vichwa mabehewa ya treni sasa kutengenezwa nchini. Habari hiyo iko katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe, wakati habari ya michezo ikiwa ni Yanga na Mungo mtafutano. Yanga na Mungo mtafutano. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili hapa la Nipashe. Habari nyingine ni hatimaye mgogoro KKKT Dayosisi ya Konde wamalizika. Mgogoro KKKT Dayosisi ya Konde wamalizika. Habari hiyo katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe. Real Madrid kutomsajili Mbappe Januari. Real Madrid kutomsajili Mbappe Januari. Habari hiyo katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Habari Leo, habari kubwa ni Uingereza yatabiri ukuaji biashara na Tanzania. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili, lakini ndio habari kubwa kabisa katika ukurasa wa nje wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine ni Mufti atangaza mfungo siku 3 kuiombea mvua. Mufti atangaza mfungo siku 3 kuiombea mvua. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo. Vichwa vya treni mabehewa kuzalishwa nchini. Vichwa vya treni mabehewa kuzalishwa nchini. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali yataja mikakati bandari ya Bagamoyo. Habari hiyo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tukikamata Mwanaspoti michezo, habari kubwa ni Yanga mpya ya Chama ampa Nabi vikosi vinne matata, wadau wafunguka. Habari nyingine ni Babra subiri ni muone. Habari nyingine pia ni Prison Bear kazi ipo. Habari hizo zote utazipata katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti, wakati habari nyingine ikiwa ni Auba pressure tupu Arsenal. Habari hiyo iko katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti, wakati habari nyingine ikiwa ni vipimo vya makocha wapya Man United. Habari hiyo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Lakini pia Tuna gazeti lingine la Tanzania Leo ambapo habari kubwa ni Samia aikosha Korea, yasema yatuma ujumbe mzito wa ushirikiano, lakini pia yavutiwa ukuaji uchumi na demokrasia. Habari nyingine ni Chongolo atoa siku 43 kwa mkandarasi. Habari hiyo iko katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili hapa la Tanzania Leo. Da waanza kurejesha silaha, RPC asema. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Tanzania Leo, wakati habari nyingine ikiwa ni Maimu wenzake kujitetea Disemba 14. Habari hiyo iko katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili hapa. Lakini pia habari nyingine ni Mkumbo, sekta ya viwanda imechangia asilimia 17 pato la taifa. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Tanzania Leo pamoja na gazeti la Mwanaspoti, lakini pia Habari Leo, Nipashe pamoja na Uhuru na Mwananchi. Fanya upate nakala yako ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kujipatia habari hizi kwa kina kabisa. Mimi sina la ziada, endelea kusubscribe channel yetu. Bye bye.